Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tupo katika ibada ya misa takatifu ya kumshukuru Mungu kwa hawa masista 25 waliomaliza kozi yao ya uongozi. Injili hii tuliyoisoma, tuliyoisikia sasa, ina mambo mengi ya kuyatafakari. La kwanza kabisa kuhusu idadi ya watu waliokuja kutoa shukrani. Katika wakoma 10 ni mmoja tu aliyekuja kutoa shukrani. Somo hilo linatufundisha sisi sote kwamba hata katika maisha yetu hapa duniani sasa hivi idadi ya watu wanaotoa shukrani ni wachache. Shukrani kwa Mungu, shukrani kwa wazazi, shukrani kwa ndugu, jamaa na marafiki. Ni wachache sana wanaokumbuka kurudi kuja kutoa shukrani. Hilo ndilo tafakari, hilo ndio tafakari ya kwanza ya somo hili, kwamba inatuonyesha kwamba idadi ya watu wanaotoa shukrani ni chache sana. Jambo la pili la kutafakari ni kwamba wakati wa matatizo watu hatuangalii kuhusu maadui, yaani tunaangalia tatizo lile kwanza likiisha, kama kuna maadui sasa ndio baadaye unaendelea. Kwa hiyo mara nyingi, na kama tunavyosikia kwenye maandiko matakatifu kwamba si kawaida Wayahudi kuchangamana na Wasamaria. Sasa kwenye somo hili tunaona ni Msamaria alikuwepo katika wale 10, na walikuwa pamoja walipomwomba Yesu, mwana wa Daudi uturehemu. Walikuwa wote pamoja 10 walipomwomba Yesu awaponye. Maana yake nini? Kwamba mbona kwa kawaida Wayahudi hawachangamani na Wasamaria, imekuwaje sasa hapa wamechangamana? Ni kwamba wote walikuwa na tatizo na wote walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo walisahau matatizo yao ya ubaguzi, walikuwa wanaangalia tatizo lao moja tu la ukoma litaponaponaje. Kumbe hiyo tafakari inatuonyesha kwamba wakati wa matatizo au tunapokuwa na hitaji la pamoja, huwa mara nyingi tunasahau tofauti zetu zile nyingine. Kulitokea tetemeko la ardhi kwenye mbuga ya wanyama fulani. Sasa ikatokea wanyama wale wanaowala wanyama wenzao wote wako pamoja, lakini kwa sababu ya tatizo la tetemeko la ardhi wote walikuwa wanahangaika, wanasumbuliwa. Yani simba anamuona nyumbu yupo hapa na ana njaa hawezi kukamata, ila kwa sababu wote wanahangaika na tetemeko la ardhi. Kumbe ndivyo ilivyotokea hata kwa hawa watu 10 hawa. Yaani Msamaria kwa kawaida huwa hawachangamani na Wayahudi, lakini wamekuwa kwa pamoja na wameomba kwa pamoja waweze kuponywa ukoma wao. Jambo lingine la kulitafakari ni kwamba kwa nini Yesu hapa aliwaambia waende wakajionyeshe kwa makuhani? Yesu aliwaambia wakajionyeshe kwa makuhani kwa ajili ya kuthibitisha kwamba wameshapona kweli, kwa sababu ni makuhani ndio waliokuwa wanathibitisha kwamba huyu mtu ni mkoma na hivyo atengwe katika jamii. Kwa hiyo katika jamii watu wakiona huyu ana ukoma lazima atengwe, wanampeleka kwanza kwa makuhani. Makuhani ndio wanamchunguza, wanaangalia, bwana, wewe vidole vyako hivi inaonekana kwamba Kweli ni ukoma, manake kweli imeanza kukatika, wewe una ukoma wewe, sasa usichangamane na watu, nenda ukajitenge kabisa na watu. Kwa hiyo makuhani ndio walikuwa wanathibitisha na kusema kwamba wewe una ukoma na usichangamane na watu, ujitenge. Au wanamchunguza mtu aliyeletwa kwamba huyu ana ukoma atengwe, wanamwangalia, huyu ni ugonjwa wa ngozi tu, hana ukoma huyu, wala asitengwe na jamii. Kwa hiyo ni makuhani ndio walikuwa wakagua wale wagonjwa kama kweli wana ukoma watengwe au la. Ndio maana Yesu aliwaambia wakajionyeshe kwa makuhani ili wathibitishe kwamba sasa wamepona kweli na kwamba sasa wanatakiwa kurudi kwenye jamii bila wasiwasi wowote. Ndio maana aliwaambia wakajionyeshe kwa makuhani. Sasa walipokwisha kujionyesha kwa makuhani na makuhani wamethibitisha kwamba kweli wote 10 wamepona kabisa, 9 wameondoka zao, wakasahau kabisa neno la shukrani. Huyu mmoja Msamaria ndio akarudi kwa Yesu na kujigaragaza chini na kumwambia kwamba anashukuru kwa kupona kwake. Na Yesu anashangaa, mbona uko peke yako? Kwani hamkupona wote 10? Hapo ni fundisho kwamba kila mmoja wetu unapomtendea mtu mema fulani, hakika hata kama Waswahili wanasema tenda wema nenda zako, usingoje shukrani, lakini kitu fulani kitabaki tu moyoni mwako kwamba unasubiri, yani walao aseme asante. Yani ungetegemea kitu cha namna hiyo aseme asante, lakini unapomuona kwamba anaondoka bila shukrani, moyo unasononeka kidogo, yani unaona uchungu kidogo kwamba sasa yani haoni tofauti yoyote kwa msaada niliompatia. Yani si kwamba nasubiri shukrani, lakini sasa si ungeonyesha kitu fulani kwamba kuna kitu fulani nimekutendea. Inauma. Kwa hiyo hata Yesu ilimuuma kwamba kwani hawakupona wote 10? Sasa mbona ni mmoja tu umekuja kutoa shukrani, tena Msamaria? Yaani ni kawaida kabisa kwamba hata sisi ukimtendea mtu fulani, yaani husubiri shukrani, isipokuwa ana wajibu. Mtu ana wajibu wa kusema asante. Kwa hiyo hilo ndio fundisho kwamba hakika tutende mema na tusingoje shukrani, lakini wale wanaotendewa mema wana wajibu wa kushukuru, wana wajibu wa kushukuru. Kama nilivyosema mwanzoni, idadi ya watu wanaotoa shukrani hapa duniani ni wachache sana. Unajua, inategemea mtu alivyolelewa. Unatoka kwa wazazi. Kuna wazazi wengine basi ndio hivyo, yaani hamfundishi mtoto kutoa shukrani, na anakuwa hivyo hivyo mpaka anakuwa mtu mzima, yani hajui neno la shukrani maana yake nini, yani kwa nini kushukuru? Yani anaona akitendewa mema anaona kwamba ni haki yake, ni halali yake. Mtoto mmoja alikuwa anafundishwa na mama yake kuwa mtu wa shukrani. Alinunua maandazi mawili, mama akanunua maandazi mawili, akampatia mtoto wake andazi moja. Mtoto akaanza kula lile andazi, alafu mama akamwomba, naomba na mimi nikatie kidogo. Mtoto akakataa kabisa kabisa, akakataa kabisa, hamna, mimi umenipa kwanza, umenipa, sitaki, sikupi, sikupi. Mtoto kakataa kabisa, hakummegea hata kidogo lile andazi mama yake. Sasa alipomaliza ndio mama akachukua lile andazi la pili, akasema ninalo lingine hili hapa, ila sasa hili sitakupa. Mtoto akaanza kulia. Alipoanza kulia, mama akaanza kumchapa. Akamchapa kweli kweli, kwa uhakika, yani sio kubabaisha, yani kumfundisha kuwa na shukrani. Kwa nia ya kumfundisha kuwa na shukrani, akamchapa kabisa na akamwambia, wewe utambue kwamba andazi nilikupa mimi na ilitakiwa unishukuru kwa kunimegea, lakini hukutaka. Na ujue kwamba wewe uko mikononi mwangu, yaani kila kitu nanitegemea mimi.
Sasa andazi tu umeshindwa kunipa mimi. Je, nikikuacha kabisa? Kuna vitu vingine, kuna chakula, kuna nini, mavazi, nikikuacha wewe utakuwa na hali gani? Sasa mfano huo ndio unatokea kwetu sisi. Mwenyezi Mungu ametupa maisha. Ametupa maisha na kila kitu tulicho nacho ni cha kwake. Lakini mara nyingi sisi tunashindwa kumrudishia shukrani, tunashindwa. Ukiangalia waamini wetu walio wengi, tuna sheria ile ya kutoa 1/10 ya pato letu, yani zaka. 1/10 tu ya pato la mtu kwa wiki, si kwa mwezi au kwa mwaka. Lakini watu wengi sana wanashindwa hilo. Sasa Mungu ndiye aliyekupa vitu vyote. Wewe umevuna magunia 100 ya mpunga, unashindwa hata kutoa gunia 10. Unatoa gunia moja. Mtu mmoja alitoa gunia moja katika gunia 100, akatoa zaka gunia moja. Na watu walimshangilia kweli, kwa sababu ilionekana ndio katoa zaidi. Lakini alipokuja kuhubiri padri yule mzee, kesho yake amekuja na magunia 10. Za kweli, kumbe nilifikiri nimetoa zaidi na watu walinishangilia kwa kutoa hilo gunia moja. Kumbe kuna gunia 9 nilikuwa sijazileta. Katika gunia 100, maanake gunia 10 ndio 1/10 la pato la mtu. Sasa angalia, yani hiyo ni mifano michache tu, lakini kuna vitu vingi sana yani tunamkosea Mwenyezi Mungu. Yani yeye ndiye alitupa vitu vyote, lakini sisi tunashindwa kurudishia shukrani. Tunashindwa kabisa. Mfano mzuri ni huo wa 1/10 ya mapato ya mtu, mtu anashindwa kutoa. Sasa mbona yeye ndiye alikupa kila kitu, hata pumzi aliyekupa ni yeye amekupa. Sasa akibana tu kidogo pumzi, unaanza kulialia na kuhangaika, na anaweza kaichukua yote sasa ukafa. Yeye ndiye aliyekupa vyote na anaweza kuchukua vyote. Kumbe tukumbuke kuwa watu wa shukrani daima, tuwe watu wa shukrani daima. Na tunapomshukuru Mungu yani isiwe theory, isiwe nadharia, yani tumshukuru kweli kweli kweli, yani kwa uhakika. Tumshukuru kweli kweli kwa uhakika kabisa, toka moyoni. Sasa nani wa kushukuriwa? Hapa kuna kategori tatu. Watu wa kushukuriwa ni nani? Makundi matatu makubwa. La kwanza, kundi la kwanza ambalo tuna wajibu wa kushukuru ni kwa wazazi. Kundi la kwanza. Kundi la pili ni kwa marafiki, ndugu na jamaa, au mtu yeyote anayekusaidia. Na kundi la tatu, kwa kweli ndio ilibidi ndio iwe namba moja, ni Mungu. Kumshukuru Mungu ni namba moja. Lakini mimi naanza kwanza na wazazi. Wazazi mara nyingi watu wengi tunawasahau. Yaani ninapozungumza hapa si kwamba nawaambia nyinyi. Yaani nataka ni sijui sasa hivi vyombo vya habari kama vinasikika. Kwa sababu hii habari ninayoizungumza haiwahusu ninyi, kwa sababu ninyi tayari ni watu wa shukrani na ndio maana tuko kwenye misa hii. Lakini nataka niwaambie watu wengine ambao wanasikia kwamba watu wengi kweli hawana shukrani kwa wazazi. Mzazi, yani wote tunajua kabisa tulikopitia. Wazazi wametulisha, wametuzaa, wametutunza, tumenyonya, yani wametuogesha, wamefanya vyote walivyofanya mpaka tukawa watu wazima tunaojitegemea. Na mtambue kwamba hakuna kiumbe ambacho kinategemea wazazi kwa muda mrefu zaidi kama binadamu. Nyie mnawafahamu ng'ombe, mbuzi na nini. Yaani ng'ombe wiki mbili tatu akishamaliza kunyonya nyonya anakula majani, anaanza kujitegemea. Lakini binadamu mpaka miaka 18 bado mtu anakwenda kula kwa baba, kwa mama. Mpaka wengine sasa 24, 25 mpaka mama sasa anamwambia sasa vipi? Vipi sasa, yani miaka 20 bado? Yaani ufikirie namna ya kujitegemea. Lakini watu hao hao hawana shukrani kwa wazazi wao. Watu wengi sana hawana shukrani kwa wazazi wao. Yaani jambo la kuwaombea Mungu awatie moyo wa shukrani kwa kweli.
Na ndio maana wakati mwingine wazazi wengine huwa wanakasirika na wanatoa laana kwa watoto wao. Na hakika mzazi akikasirika akatoa laana itakupata. Basi tukumbuke kuwashukuru wazazi. Lakini kundi la pili ambalo tunatakiwa kutoa shukrani ni kwa marafiki, ndugu, jamaa na yeyote ambaye anakutendea mema. Kuna marafiki wengine cha kwake chake, cha kwako chake. Sasa tuachane nao, lakini basi tukumbuke kwamba sisi tuna wajibu wa kuwashukuru marafiki, ndugu, jamaa na yeyote anayetutendea mema. Mfano mzuri, ninatumaini ninyi mnawashukuru walezi wakubwa wenu, viongozi wenu, mnawashukuru walimu wenu waliowafundisha fundisha huko. Sio mimi si mwalimu wenu, ila wale waliowafundisha fundisha huko nadhani mnawashukuru. Tuna wajibu wa kuwashukuru walimu. Walimu wanatuelekeza katika mambo ambayo pengine tulikuwa gizani kabisa, tulikuwa hatujui chochote, lakini wanatufundisha kwa upendo kabisa. Tunatakiwa kuwashukuru hao walimu. Lakini pia wakati mwingine tunakutana na marafiki wanatusaidia katika hili au lile, au hata watu wenye mapenzi mema wanatusaidia katika hili au lile, tunatakiwa kuwashukuru. Lakini pia wakati mwingine huwaga tunaendaga hospitali. Tukifika hospitali hoi kabisa, tuna heshima na adabu kubwa kweli kwa waganga na madaktari. Lakini baada ya kupona safari, wala ukumbuke hata kumwaga daktari, ukumbuke hata kumwaga daktari. Wewe unakwenda kuchukua dawa, huyo safari. Jamani, mtu kakuokoa, yani uliletwa mahututi kabisa katika hali ya kifo, daktari kakuponya. Tena wengine wamefanyiwa mpaka operation. Daktari kakufanyia mpaka operation, umepona, unaondoka hata bila kumwaga. Jamani, sawa, tumeambiwa tenda mema, nenda zako, usingoje shukrani. Lakini kweli katika mambo makubwa kama hayo unashindwa hata kutoa shukrani. Mtu amekufanyia operation, umepona, unashindwa kumwaga mganga. Yaani tuna matatizo makubwa sana, tuna matatizo makubwa sana. Tumuombe Mungu atusaidie. Dokta, unashindwa kumwaga daktari aliyekutibu, au labda unafikiri kwa sababu yeye anapewa mshahara mkubwa, kwa hiyo haikuhusu kumshukuru. Yesu atalipwa huko, mimi ngoja niondoke zangu, kisha timiza wajibu wake. Tunatakiwa kuwa watu wa shukrani kwa watu mbalimbali wanaotutendea mema, marafiki, ndugu, jamaa, walimu wetu, madaktari na kadhalika. Na kundi la tatu, sio kwamba la mwisho kwa umuhimu, yani ndio la kwanza kwa umuhimu, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye mtoa wa vyote, na hatuna, yani sijui, hatuwezi kwa kweli kumrudishia Mungu shukrani kama anavyostahili, lakini tufanye kadiri iwezekanavyo. Yeah? We have to do the best, the highest quality, yani heshima ya pekee, shukrani ya namna ya pekee zaidi ya hali ya juu kwa Mwenyezi Mungu kuliko hata binadamu wenzetu, sababu yeye ndiye mtoa wa kila kitu. Mara nyingi tunasali tunapokuwa na matatizo, tunamwomba Mungu atusaidie, lakini baadaye mtu umesaidiwa, tatizo lako limekwisha, yaani tunamsahau kabisa, tunamweka Mungu pembeni, tunadhani kwamba yeye ni wajibu wake, Yesu ndiye aliyetuumba bwana, sasa tutunze. Kwa hiyo tuwe na nafasi ya kwanza, yaani tumweke Mungu kabisa mbele kabisa, nafasi ya kwanza kumpa yeye shukrani. Kwa hiyo nawasifu na kuwapongeza kwanza Kwa kumaliza kozi yenu vizuri, na ni kwa neema za Mwenyezi Mungu, na kwamba mnafanya ibada ya misa takatifu hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hilo ni jambo jema na ni jambo la kupongezwa. Basi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumsifu na kumtukuza katika ibada hii ya misa.